Ambia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa wilaya za Temeke na Mkuranga kuangalia namna ya kupunguza msongamano uliopo katika eneo la Mbagala, huku akitoa hatua mojawapo ambayo inaweza kutatua tatizo hilo ikiwa ni pamoja na kuhamisha kituo cha mabasi ya mikoa ya kusini ya Lindi, Mtwara na Ruvuma kutoka Temeke hadi Mkuranga.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo alipokutana na viongozi wa wilaya hizo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta njia za kuondoa msongamano huo. Amesema kwa sasa hakuna namna ambayo wataweza kuondoa msongamano huo zaidi ya kuhamishia kituo cha mabasi ya mikoa ya kusini wilayani Mkuranga.
Na uwepo wa kiwanda cha Bakhresa unaunganisha mikoa miwili, kwa maana wilaya hizi mbili Temeke na Mkuranga, kuwa kama vile wilaya moja, kumbe wilaya mbili tofauti. Pia uweze kutofautisha Mkuranga na Kongowe kwa namna miji ilivyokaa. Mbagala sasa kwa namna yote tunaweza kuplani haitawezekana. Lazima tukae pamoja tufanye maamuzi ya pamoja.
Aidha, waziri mkuu amewataka viongozi hao kwenda kujadiliana katika vikao vya mabaraza ya madiwani juu ya mkakati huo na kisha kumpelekea taarifa ifikapo Februari 15 mwaka huu. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mkuranga Bwana Filberto Sanga amesema wazo hilo ni zuri na wilaya yake ina maeneo ya kutosha kujenga miundombinu hiyo.
Natumia nusu saa kutoka Mkuranga mpaka hapa chini bondeni pale unapopasema, lakini kutoka pale mpaka uwanja wa Taifa unatumia masaa 2. Kutoka pale tu mpaka unapita rangi tatu mle Mbagala mle tunatumia zaidi ya masaa 2. Unanimaliza lini? Ni kweli hawa wamesha eneo lile eneo lazima, na tukafika mahali tukawa tunataniana kwamba ni vyema tu hata tukiwezekana tukatengeneza hata mkoa mwingine Temeke na kule, lakini hili tumelipokea. Mimi naweza nikasema kwamba hili liko ndani ya uwezo.
Wakati huo Bwana Sanga ameiomba serikali itakapoanza awamu ya tatu ya ujenzi wa mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka ufike hadi Mkuranga mjini badala ya kuishia Vikindu, kwa vile kwa sasa wilaya yake ina viwanda 67 ambavyo kati yake vipo vinavyofanya kazi na vingine vikiwa katika hatua mbalimbali za ujenzi, hivyo mabasi hayo yatarahisisha usafiri kwa wafanyakazi. Naye mkuu wa wilaya Temeke Bwana Felix Lyamniva amesema amefurahishwa na mawazo hayo na kuhamasisha kituo cha mabasi ya Mbagala, kwani katika vitu vilivyokuwa vinawanyima usingizi ni pamoja na msongamano wa mabasi na wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo hilo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Asante sana Upendo. Na mtazamaji ni